Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana.
Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba siku ya jana nimeweza kuona the way ambavyo Team Zari ambavyo waliweza kuzungumzia suala zima la Tanasha Donna Oketch, ambapo tunaona ilikuwa ni birthday na party ilikuwa inaendelea. Sasa wenyewe as you know kwamba hawa huwa wanamrepresent Zari the Boss Lady. Ni kwamba Tanasha yeye hana noma na amekuwa akifanya mambo yake mengine, na kiukweli kitu ambacho Tanasha pamoja na Hamisa wamekuwa wakizungumza, lakini pia wakionyeshana upendo, hawachukiani, lakini pia hawaonyeshi chuki kwamba labda kwa kuwa walikuwa wameshare jamaa Diamond Platnumz, hawaonyeshi kabisa kwamba wanachukiana na wanaonyesha matured kwamba wenyewe ni watu ambao wamekuwa watu wazima, au sio? Sasa kitu ambacho kimekuja ku happen bwana ni kama ni kauchokozi ambako kanaendelea, ni chokochoko za hapa na pale ambazo kiukweli nimeamua kuziweka wazi kwa sababu ndio hivyo tena. Team Zari bwana wameweza kuweka ile Insta story ya Hamisa Mobetto, ambapo Hamisa Mobetto alisema kwamba birthday baby T, au sio, Tanasha Donna Oketch na kupenda sana, au sio? Yani akasema kwamba birthday baby T, yani baby Tanasha, afa akamtagi pale Tanasha Donna Oketch na kusema kwamba nampenda sana, au sio? Sasa wakasema kwamba msiu be please next, afa akauliza sasa mmoja akasema kwamba tangu lini watu kushare wanaume wanawishana birthday, huo ni urafiki? Toba. Stupid wicked people, kwamba hakuna kitu kama hicho, au sio? Kwamba tangu lini mkashare mwanaume afu tena mkawishia naye birthday. Mwingine akasema wote hao hawana akili, wala hii ni unafiki, hakuna friendship hapo, yani wanabeza mahusiano au ule urafiki uliopo kati ya Hamisa pamoja na Tanasha Donna Oketch, kwa sababu the way ambavyo wamekuwa wakizungumzia kuhusiana na ule urafiki kati ya Tanasha pamoja na Hamisa Mobetto, wanasema kitu hicho hakiwezekani, yani kimekuwa kinawachanganya sana, na inaonekana Zari hapendi kuona hawa watu wanapendana, yani anataka waweze kuchukiana na chokochoko za hapa na pale. Mwingine anasema Bi Aisha amekaa kwa Dai mpaka amejifungua, hawakuwa wakiwasiliana, hapo mmoja akirudiwa na mawasiliano yanakatika, akimaanisha kwamba Tanasha kipindi kile alivyokuwa na Diamond alikuwa amekaa mpaka akajifungua, lakini anasema kwamba mmoja hapo akirudiana na Diamond mawasiliano yanakatika, yani mmoja wapo Tanasha Donna pamoja na Hamisa Mobetto. Kwa mfano labda Hamisa Mobetto akirudiana na Diamond, mawasiliano yake yeye pamoja na Diamond yanakatika. Kwa hiyo unakuwa huu ni unafiki. Mwingine sema kwamba Association of Angry Rejected Baby Mamas, kwamba wameungana watu ambao wametengwa, au sio, na Diamond. Mwingine sema women have refused to hate each, this is how women need to support one another, kwamba watu wanakataa kwamba ni chuki, au sio, lakini anasema hii ndio inayotakiwa wanawake waweze kusapotiana. Sasa mmoja akasema kwamba but they both hate on Zari, they are jealous, kwamba hao wote wanamchukia Zari na wana wivu. Mwingine anasema kwamba what support, they are both in Tanzania, they never meet, their kids haven't met, it's almost 2 years, lies. Also we know how Mobetto revealed all Donna's secret to Domo. That's why he deleted her after chatting in fucking Mobetto. Kwa hiyo ni kwamba wakati walivyokuwa Tanzania wote hawajawahi kukutana na hata watoto wao hawajawahi kukutana. Ni miaka miwili imepita, uongo. Pia Hamisa alikuwa anatoa siri za Tanasha kwa Diamond, ndio maana alimdelete.
baada ya kuweza kuchati na Diamond. Haya, mwingine location akauliza location itakuwa ni wapi. Mwingine anasema mami water hair color. Haya, mwingine anasema hapo papa akimrudia umoja wao ushoga kwisha, unafiki mtupu. Mwingine anazungumza hilo kwamba endapo watarudiana basi urafiki wao unaweza ukavunjika. Mwingine akasema Tazani kitamkuta mtu amwendekeze tu. Haya, mwingine alikunywa Gilbey's, sijajua nini maana yake. Mwingine hakunaga hata mapenzi ya wake wenza, unafiki tu. Mwingine akaja hapa akasema pretend, wana pretend, au sio? Mwingine sema faraja binafsi. Mwingine sema we know their mission, yani mission yao tunaifahamu kwamba Hamisa pamoja na Tanasha kuna mission ambayo wanaifanya. Haya, msema mwingine anasema is the DP for me, ADP ambayo inaonyesha Tanasha pamoja na Hamisa Mobetto. Mwingine anasema wameenda kujiheal one for the road, kwamba wameamua kwenda kujitibu maumivu ambayo wameweza kuyapata. Haya, mwingine anasema lazima mpendane nyie, sio wote wezi wa mume wa Zarina. Haya, mwingine anasema wote wamekutana na haya bwana. Mwingine anasema mbona kama huyu hayupo vizuri huyu. Mwingine anasema this girl is so boring, ni kwamba Tanasha anaboa na Hamisa Mobetto. Mwingine anasema location Dubai wanajikomoa tu. Haya, kwa hiyo hiyo ndio the way ambavyo wameweza kureact Team Zari kuhusiana na issue nzima ambayo inaonekana, jinsi ambavyo wanasapotiana. Na hapa Hamisa Mobetto ameweza kuwa kwenye upande wa Insta story yake na kusema kwamba happy birthday BBT, au sio? Na kupenda Tanasha Donna Oketch. Sasa ukaribu wao Team Zari wanahoji kwa nini wanapendana, wanaonyesha kama wanapendana, lakini kiukweli inaonekana kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch na Hamisa Mobetto kuna mission ambayo wanaifanya kwa ajili ya kuweza kumnasa Diamond, na Zari inaonekana atakuwa amewatuma hawa watu kwa ajili ya kuweza kuchokonoa na kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea. Discussions za hapa na pale, mijadala, kuulizana maswali na vitu kama hivyo, na wamepata jibu nasema kwamba hawa ni wanafiki kwa sababu hawajawahi kukutana na hata watoto wao nao pia hawajawahi kukutana. Kwa hiyo the way ambavyo wanaonyesha kwamba wanapendana ni kitu ambacho kinawachanganya sana Zari, na pia kinaonekana kabisa kwamba wanataka kumwibia Zari Diamond, na misheni yao ni kwamba mmoja wapo akifanikiwa basi fresh. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wanasema they have nothing to lose, kwamba hakuna ambacho watakachopoteza, au sio? Lakini Zari inaonekana amekalia kutikavu kwa sababu alikuwa na King Bae, ndio kitu ambacho kinampotezea credit kwa Diamond, lakini sasa hivi ameamua kuachana na King Bae, means kwamba yuko single. Sasa una maoni gani kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.